Nani amesema ule mtu mdogo hapa siku moja hatakuwa kitu katika Kenya hii? Watu wawache madharau, watu wawache matusi, watu wawache kiburi. Wera ni wera, hustle ni hustle, kazi ni kazi. Ala, ama ni aje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo kama wewe uko na ofisi kubwa, my friend, kama wewe uko na biashara kubwa, wacha kudharau biashara ya mtu mwingine. Ama tunasemaje? Na ndio mimi nimesema safari hii hawa wadosi, na mimi nasimama hapa kama deputy president na siwezi kurudi nyuma. Kabla hatujaongea mambo ya prime minister, tutaongea mambo ya bodaboda kwanza. Ama mnasemaje? Hebu tunakubaliana? Kabla hatujaongea mambo ya viongozi, lazima tuongee mambo ya mwananchi mdogo. Na msituletee mambo ya ukabila. Tunataka kuongea kama mahasla hawa wote. Mahasla hawana ukabila. Ama mnasemaje ndugu zangu watu wa Embu? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Na sikizeni, unajua kuna watu watakuja kuambia, oh, unajua huyu Ruto ile mambo anasema, sijui nini, ati anataka kugombanisha watu. My friends, hebu mnisikize. Sawa sawa. Mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. I know what I am saying. Yes. Na nikisema ni lazima tubadilishe maisha ya huyu mtu mdogo, huyu mwananchi wa kawaida, tushughulikie mambo yake. I know what I am saying. Ama ni aje marafiki zangu? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, hatuwezi tena kurudi mambo ya makabila, tunaendelea kama mahasla tukienda mbele. Safari hii tutaongea lugha ya mwananchi mdogo. Safari hii mjadala haitakuwa ni cheo gani kiongozi atapata. Safari hii tutaongea ni vipi mtu wa bodaboda, ni vipi huyu makanga, ni vipi mama wa kuuza mboga kwenye kiosk, ni vipi nani ule mama mboga wa kawaida, ni vipi ule shoe shiner. Tutamuinua, tutampatia nafasi ya kugrow his business, ndio Kenya hii iwe ni Kenya ya watu sawa. Tutaungana pamoja jameni, tutashirikiana makabila ama tuendelee mbele kama mahasla? Tuendelee mbele, sio? Tuko pamoja? Na mimi nimekuja hapa Embu mara nyingi, na nimekuja hapa Embu mara nyingi kwa mambo ya maendeleo. Nimekuja mambo ya barabara, nimekuja mambo ya stima, nimekuja mambo ya maji, nimekuja mambo ya shule, nimekuja mambo ya kanisa. Hakuna kiongozi Kenya ya kiwango yangu ametembea Embu kuliko mimi. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Na sio kwa sababu nimekosa kazi, ni kwa sababu I want to make a difference in the lives of people. Na hii kazi tulipatiwa, mlitupatia roho safi, na hiyo kazi lazima tutimize. Tunaelewana? Tuko pamoja? Nyinyi mnaniashua ya kwamba tutatembea hii safari pamoja? Mnaniambia tutabadilisha hii Kenya pamoja? Hebu nione wala wanatuambia tutabadilisha hii Kenya pamoja. Tunaelewana? Tuko pamoja? Sasa mimi nasikia ngoja mdosi. Sasa wale wanatusumbua, ataongea, ngojea. Sikizeni, nimekubaliana na Mheshimiwa Muchiri na viongozi wa hapa ya kwamba watu wa bodaboda wajipange. Mimi nasikia mko na sako 5. Mimi the next time nikirudi hapa nitakuja kuwainua, nitakuja kuwasaidia ndio biashara hiyo iweze kwenda mbele. Siku hiyo ingine mimi najua hapa soko imechomeka, na hiyo soko iliyochomeka ilichomeka na mali ya watu wengi. The next time nikirudi hapa nitafanya mkutano na nitawatafutia msaada watu wa soko. Tuko pamoja? Tunaelewana? Tuko pamoja? Na sasa mimi nasikia watu wengi wanasumbuka na wanatuambia ya kwamba oh, Wanataka kufanya mambo ya IEBC na wanataka kuchagua commissioners wapya wa IEBC. Mimi nataka niseme hivi, sisi hatuna shida na IEBC. Wachaguliwe wale wanachaguliwa kwa IEBC. Sisi tunajua kura inaamuliwa na wananchi pale kwa polling station. Kwa hivyo chairman anaweza kuwa mtu yeyote, commissioner anaweza kuwa mtu yeyote, na sisi tuko tayari and we have confidence in the institutions of our nation. Kwa hivyo watu wasikuwe na wasiwasi. Nasikia wengine wanasema ati Ruto amechengwa kwa hiyo mambo ya IEBC. Mimi nataka niwaambie hivi, hata wakitaka waweke Oburu Odinga awe chairman wa IEBC, mimi sina shida, mimi sina problem, kwa sababu mimi najua hawawezi kuamua, wananchi ndio wataamua. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Ile tu mimi nawauliza wale tutashindana na wao, waweke yule chairman wanataka, waweke commissioner wanataka, lakini tu watupatie assurance moja ya kwamba wananchi wakipiga kura na wameamua, wakubali matokeo ya uchaguzi, wasituletee fujo, wasituletee kisirani. Mimi nawauliza watu wa Embu, si nyinyi ndio mtaamua? Ni commissioner ataamua? Ni IEBC itaamua? Si ni nyinyi? Kwa hivyo we are ready. You can put whatever commissioners you want. Sawa? Tumekubaliana? Hapa na viongozi wengi na naona karibu inataka kunyesha. Wacha nianze na Bwana Rigathi Gachagua. Haya, huyu mdosi ataongea, we relax.
Andũ a Embu mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩ ndamũrehera ngeithi kuma Nyĩrĩ, nĩ mwagaithĩka? Watu ya Embu muko na hustler? Nionyeshe kwa mkono. Wacha nimwambie kitu kimoja watu wa Embu. Ngoja kidogo kijana. Ngoja kidogo. Ngoja. Wewe ngoja kidogo. Wacha nimwambie kitu kimoja. Nyinyi watu wa Embu tangu zamani mnajulikana kwa msimamo. Kweli ama uongo? Iko group imekaa Nairobi inaongozwa na mzee anaitwa Atwoli na mwingine anaitwa Murathe. Atwoli akasema awachiwe mambo ya Embu, atampangia yule mtachagua. Na akasema ya kwamba ataleta Raila Odinga mumchague. Eh? Haya, sikiza. Sikiza. Huyu mtu naitwa Murathe akasema hapana, watu wa Embu hawezi kubali Raila, waletewe Gideon Moi. Wakakosana hapo katikati, ikasemekana kutafutu neutral, ati kutafutwe ile mtu nasubua watu ya bodaboda na Probox. Mnajua yeye anaitwa nani na nasubua bodaboda? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ati sisi watu wa Embu tuletewe Matiang'i tuchague rais. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Sisi watu ya Nyeri tumeamua. Mwaka uliopita kura ya Kibaki mlitushinda, kura ya Uhuru Kenyatta mlitushinda, kura ya William Ruto watu ya Nyeri watashinda watu ya Embu. Muko na hustler? Nionyesha kwa mkono.
Haya, Kolo, we Kolo, panda hapo.
Hustler! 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 Hustler!